Ya, ni kocha wa makombe, ni kocha ambaye tumemleta kwa mujibu na kwa kuzingatia muktadha wa klabu yetu. Klabu yetu si inahitaji furaha. Kocha aliondoka ametuachia furaha, umeelewa? Sasa huyu anayekuja ni lazima aendeleze kile ambacho kimeachwa na kocha mwenzie, na uzuri ni kwamba tunamshukuru kocha Nabi kwa kile ambacho alichotuachia. Ameacha skeleton ya timu kwamba ili timu icheze inatakiwa iwe ichezeje. Kwa hiyo kocha anayekuja apate tabu sana, atapata tabu kama akileta mifumo yake mipya kulingana na wachezaji waliokuwepo, lakini kama ata implement mifumo yake kidogo, lakini kwa kuzingatia aina ya wachezaji waliokuwepo na ile falsafa yetu sisi ya uchezaji wetu, hatopata tabu. Naamini tutakwenda kufanya kile ambacho tulikifanya kwenye misimu iliyopita. Furaha ya wanayanga itakuwa pale pale kwa maana ya kuchukua vikombe, ndicho anacholetewa, na huyu ndio kocha wa makombe. Amepita kwenye nchi ambazo tunaamini kwenye mafanikio ya mpira, sisi ndio tulikuwa tunaona wale kama mifano, umeelewa eh? Tulikuwa tunatolea mifano timu nyingi, ASEC Mimosas, umeona Aziz Ki tumemtoa huko, lakini Mamelodi Sundowns, timu nyingi nyingi za Afrika ambazo ni timu bora zimecheza kwenye ngazi ya nusu na fainali kwa muda mrefu, umeelewa? Ndio majiant wa Afrika. Lakini leo anakuja hapa kwa sababu na sisi tunataka kuwa giant mmojawapo, tuweze kumaintain kufika mbali kwa muda mrefu. Unafikaje? Lazima uwe na kocha mzuri, wachezaji wazuri na management iliyokuwa nzuri. Sasa sisi tuna wachezaji, tuna management, lazima tulete kocha mzuri. Kwa hiyo ndio huyu kocha amekuja na anatoka kwenye ardhi ya mpira. Kuna Mwargentina ambaye hajui kucheza mpira? Hakuna.
Na Messi.
Yaani ukitajiwa, unajua hizi nchi Mwenyezi Mungu aliziwekea sifa. Umeelewa? Si wa Tanzania tuna sifa yetu, tunajua. Yaani ikitajwa Mtanzania inatajwa sifa, Mbrazili inatajwa sifa, Mwargentina inatajwa sifa. Na uzuri Argentina ina mwakilishi wa mpira wa miguu kwa dunia, Messi. Na huyu kwa za chini chini kwenye akademi yake moja ambayo jina nimelisahau, Messi alipita. Sio, umeelewa? Kwa hiyo anaelewa maana ya kumcoach na mchezaji mzuri ili apate mafanikio. Na kocha siku zote, kitu ambacho Watanzania hawajui, mimi ni mwalimu wa mpira.
Tupe.
Kocha afundishi timu, kocha anafundisha mchezaji mmoja mmoja kulingana na majukumu na mifumo yake. Alafu watapokaa sasa wachezaji wakiwa 11 ndio inakuwa timu, lakini kila mmoja ana maelekezo yake, si umeelewa? Kwa hiyo maana yake kama una Mayele, kama una Aziz Ki, kama una wachezaji wengine akina Diarra na Bangala, manake kocha anapata kazi nyepesi kwa sababu ni wachezaji ambao wana misingi mizuri, na hao wanaokuja wengine ni wachezaji ambao hata huyu kocha anawajua, wametoka kwenye vilabu vikubwa, vilabu ambavyo vimefika nusu na fainali. Kwa hiyo ni kazi nyepesi, ni kama kuendesha baiskeli. Mimi niseme tu jambo moja, kama kuna kipindi ambacho watu watauchukia mpira wa miguu wa Tanzania, basi ni hiki kipindi kinachokuja cha msimu huu. Watu watauchukia mpira wa miguu wa Tanzania kwa sababu huyu kocha atafumua karibia timu zote. Umeelewa eh? Sisi tulicheza msimu uliopita hatukuwa vizuri kwenye Champions League, lakini huyu anaenda kufanya maajabu. Simwagii misifa kwa sababu mimi ni Yanga, no. Nimeangalia timu alizopita, mafanikio aliyoyapata. Zile timu zilikuwa zina nini? Zile timu na Yanga sasa hivi tofauti yao ni nini? Hiyo ukipiga hiyo calculation au hiyo evaluation, unaona kabisa hana sababu ya kutokutufikisha sisi mbali kwenye michuano ya kimataifa. Hana. Timu nzuri tunayo, wachezaji wazuri tunao, management nzuri tunayo, fedha tunayo. Anashindwa wapi? Hawezi kushindwa.
Ukiangalia Jimmy Kindoki kwa mfumo wa sasa hivi klabu bingwa wengi majayanti wametoka na wengi walioingia sasa hivi ambao walishiriki.